Unamaanisha nini kutapika na kulakula vindimu? Kudadeki. Yaani umeamua kubeba mimba kwenye nyumba yangu? Piteni, mlango uko wazi. Mungu Baba wa mbinguni, kama ni surprise, mbona hii ni kubwa mno? Karibu sana mwanangu.
Sijategemea kama leo utakuwa na furaha kiasi hiko. Yaani hata mi najisikia amani. Nakupenda sana baba yangu.
Lazima niwe na furaha kwa sababu kaka yako amenifanyia surprise.
Aha, baba, amekufanyia surprise gani tena?
Si huyu hapa amekuja bila hata kumwelekeza. Huyu ndo kaka yako yule ambaye kila siku nikuaga nikikwambia.
Baba, unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Hujaelewa nini binti yangu? Huyu ndo yule kaka yako ambaye nilikuwa nikikupa kila siku habari zake. Karibu sana kijana wangu. Tena umefika katika muda mwafaka. Huyu dada yako ni mjamzito, kwa hiyo tunamsubiria huyo mshenzi alompa mimba. Tena utakuwa na furaha sana leo kumjua shemeji yako. Msijali. Binti yangu amezimia tu kwa sababu ana furaha ya kumuona kaka yake.
Kwa kweli hata mi naona.
Ehe mwanangu, hebu niambie, umepajuaje hapa? Maana ni surprise kubwa sana.
Ni mambo ya mtandao tu ndo nikapajua.
Kwa kweli umemwona sasa dada yako. Mara mwisho kuonana mlikuwa wadogo sana na mkuonana tena mpaka leo hii.
Ya, nimemwona baba.
Hebu ngoja kwanza. Hapa kuna kitu mimi sikielewi. Huyu ni dada yake au? Nilikuwa nasemaje kwani?
Wewe mwenyewe uelewi. Unafikiri sisi tutaelewaje?
Sawa. Basi mimi naombeni niende kabla akijanuka.
Eh?
Mimi ndo naenda hivyo.
Basi mzee, acha nikusindikize basi.
KP, mimi mbona sielewi? Hapo umekuja ukweni kujitambulisha juu ya mwanamke uliompa mimba au umekuja kwa baba yako?
Yaani mzee wangu mimi mwenyewe ndo sielewi kabisa, nazidi kuchanganyikiwa zaidi yako wewe. Ila kwa ufupi, majibu ya maswali yako yote ni ndio.
Hebu subiri kwanza, twende polepole. Unamaanisha huyu binti uliyempa mimba ni dada yako?
Ndio, kwa picha inavyoonyesha humu ndani ndo iko hivyo.
Yee, tate nane. Ukisikia ngumu kumeza ndo hii sasa.
Sasa kwa nini unataka kuniacha peke yangu kwenye situation ngumu kama hii? Nilitegemea wewe ndo utakuwa msaada kwangu mimi, lakini naona unataka kuniacha mwenyewe.
Kijana, kuna matatizo yanasovika, ila hili hapana kwa kweli. Pambana na hali yako. Ugomvi wa ndugu mimi siingilii abadani. Kwa heri.
Mwanangu, dadako ameshaamka. Nilikwambia alikuwa tatizo, bali alikuwa na furaha tu ya kukuona.
Baba.
Mwanangu.
Umesema huyu ndio yule kakangu?
Binti yangu. Na unapenda kurudia rudia mambo kama matangazo ya vifo. Ehe, vipi sasa kuhusu yule kijana alokupa mimba? Mbona hafiki mpaka muda huu?
Mungu wangu.
Mi nilijua tu, kwa sababu wanaume wa huu mji nawajua sana tabia zao, ila akijashindikana kitu, kwa sababu mtoto wangu yupo hapa, kwa hiyo ataziba hilo tatizo na utanipeleka kwa huyo mpuuzi alokupa hiyo mimba. Yes, anajifanya mjanja, mimi ndo mjanja zaidi yake.
Oh, baba, wacha mimi nikwambie ukweli.
Ukweli gani? Anaambie sasa.
Mimi hapa hii mimba.
Baba. Oh, mi naona dada hali yake sio nzuri, unajua ametoka kuzimia, kwa hiyo nafikiri ni vema akaenda kupumzika kuliko hivi kumuuliza uliza maswali magumu ambayo yanamfikirisha.
Kuliko kupumzika, ilitakiwa kwanza kuandalie chakula kitamu. Kwa sababu umekuja kwa surprise, ndo maana umekuta hatuja kuandalia chakula.
Hapana, kuhusu kula mzee wangu mimi niko vizuri. Cha msingi hapa ni dada aende akapumzike.
Eti alafu kweli Zebuu binti yangu, hebu nenda ndani kapumzike.
Sawa. Hii inawezekana vipi? Kwa hiyo huyu mtoto atamuita KP baba au anko? Oh, Mungu wangu. Ah!
Baba, mi nimefurahi sana kuonana na wewe.
Hata mimi nafurahi sana kijana wangu, maana sikutegemea.
Basi nafikiri mi niende nyumbani sasa, nitakuja tena siku nyingine.
Uondoke uende wapi tena? Hapa ndo nyumbani kwenu. Yaani tumeishi mbalimbali takribani miaka 25, alafu tuonane leo useme uondoke. Uondoke uende wapi? Weka chukua mizigo yako uje humu tuanze kuishi. Mimi sitaki kukaa mbali na mwanangu tena.
Sawa baba, mi siwezi kukataa. Basi nahitaji muda kidogo ili niweke sawa mambo yangu, alafu baada ya hapo mimi nitakuja kuishi na familia yangu.
Uweke sawa mambo yako yapi tena? We nenda kachukue mizigo yako tuanze kuishi humu ndani. Hayo mambo mengine utakuwa unaweka sawa ukiwa hapa nyumbani kwenu.
Basi sawa, hilo halina shida. Nafikiri siku si nyingi, I mean ndani ya siku mbili hizi hizi nitahamia hapa baba.
Haya ndo mambo mazuri ambayo napenda kuyasikia.
Sawa, basi naomba kuzungumza na dada kabla sijaondoka.
Hilo wala halina shida. Ngoja nikuitie. We Zebuu.
Abe baba.
Kaka yako anataka kuzungumza na wewe.
Sawa.
Alafu yule mwanaume alokupa mimba vipi? Au ndo kaingia mitini?
Baba, wacha kwanza nizungumze na mgeni, kisha hayo mambo tutayazungumza tu.
Alafu sio mgeni, huyo ni kaka yako.
Vyovyote.
Zebuu, ni nini hiki kimetokea?
Sijui hata KP, yani sijui hata imekuwaje, mi mwenyewe sielewi.
Lakini haya yote umeyasababisha wewe Zebuu.
KP, sihitaji lawama ya aina yoyote. Tendo sikulifanya peke yangu, tulifanya wote. Na haya ndo matunda ya kile tulichokipanda.
Sasa sikia, hakuna namna zaidi ya kung'oa hayo unayoita matunda, Zebuu.
Unamaanisha nini KP?
Hiyo mimba ni lazima itolewe na maisha mengine yaendelee.
Unasemaje wewe?
Zebuu, hakuna namna nyingine zaidi ya kutoa hiyo mimba.
KP, mimba sitoi. Siwezi kuwa kiumbe kisichokuwa na hatia kwa ajili ya madhambi yetu sisi. Imeandikwa kila mtu atabeba msalaba wake. Itabidi tuubebe huu msalaba hata kama ni mzito kiasi gani, kuliko kubebesha kiumbe ambacho hakihusiki na madhambi yetu sisi.
Zebuu, usipotoa hiyo mimba itakuwa mbaya sana.
Na nikiitoa itakuwa mbaya zaidi. Je, unajua athari za kutoa mimba wewe? Je, unajua kuwa kutoa mimba kunahatarisha usalama wa maisha yangu na inaweza ikanisababishia kifo? Hivyo, sipo tayari kuhusika na kifo cha aina yoyote, aidha cha mtoto au cha kwangu.
Dada, hem tafakari hili jambo kwa makini.
Umeniitaje?
Dada.
Nisikilize KP, koma. Sitaki uniite dada.
Unatakaje?
Vyovyote vile, lakini mimi sio dada yako. Sitaki, sitaki, sitaki.
Hiyo haitowezekana kwa sababu mimi muda si mrefu nitakuja kuishi hapa, hivyo ni lazima respect iwepo.
Uishi wapi?
Humu.
Humu?
Mm.
No KP, no. Yaani I wish hata tusingeendelea kujuana kuwa sisi ni ndugu. Swala la wewe kuja kuishi hapa, mimi sijaliafiki kabisa. Waendelea kuishi huko huko, tutakuwa tunawasiliana tu, na ikiwezekana kata kabisa mawasiliano na baba.
Baba.
Ah, wacha we. Mtu na dada yake. Yaani najisikia raha sana nikiona hivi mko pamoja.
Baba, mimi nina ombi moja kwako.
Ombi gani?
Sihitaji KP aje aishi humu ndani.
Ye! Maajabu. Sasa unataka akaishi wapi wakati hapa ndo kwao? Lazima mwanangu aje aishi hapa. Alafu na wewe ndo utatupeleka kwa mpuuza alokupa mimba. Ukakukabidhi ili uishi huko. Alee mzigo wake.
Mikasa na maisha ya mapenzi, visa na vituko vingi vingi, KP na Zebuu, KP.